Sote tuliopita shuleni tulijifunza kitu hichi kwamba moja ya njia kuu zilizotumika katika kueneza utumwa ilikuwa ni njia ya dini. Okay? Dini ilitumika vizuri kabisa kueneza utumwa, na mpaka leo hii ninavyozungumza na wewe 2023 bado njia hiyo inatumika vizuri sana. Unajua dini inapenda, dini ni imani na imani ni hisia. Somebody is going down to your feeling, unaona, and emotions. Umeona? Na hakuna watu wako ki-emotion, kihisia kama Waafrika. Na kinachowafanya Waafrika wawe watu wa hisia zaidi ni njaa na matatizo waliotengenezewa na wale waliowatawala. Sasa siku zote katika maisha yako, ukiona mtu anataka kukusaidia lakini anapitia njia ya emotion, hisia zako, haji real kukusaidia ile kile uhalisia, yani ule uhalisia kwamba anataka kukutoa katika shida yako. Nitakupa mfano mzuri. Imagine una njaa, alafu mtu akaja akasema, ah, maskini una njaa, twende hivi utakula. Anaonyesha ile sympathy, ile huruma, kuhurumia. Bro, kama una bunduki, mshuti huyo mtu afe. Kill that motherfucker at the right moment. Hana lengo la kukusaidia, ila ana lengo la kukudestroy totally, kukuharibu. Yani he is using the back door to kill you. That person who is sneaking into your feelings, into your emotions. Na hii ndio njia inayotumika kuwa colonize wa Afrika mpaka leo. Mtu angetakiwa aje straight, oh, you know what man, una njaa, let's go this way, tukafanye, utafanya hichi na hichi na utapata hela. You will be free from the problem you are going through. Sio, umenielewa? Lakini mtu anakuja na sympathy, yani anaonyesha kwanza huruma, kukuhurumia. The motherfucker wana take the total control of you. Yani huyo mtu anataka akutawale na akuue kabisa. Yani huyo mtu ni hatari kuliko unavyojua wewe. Oh my God, I don't know. Wazungu hawanaga emotions. Ndio maana wazungu wako, yani ndio maana mzungu akisema sina dini, watu tunashangaa, Afrika tunashangaa. Hauna dini vipi? Kwa sababu dini ni emotion na dini ishatumika hivyo kuharibu watu. You see, dini ilitumika hivyo kuharibu watu from day one. Kipindi hicho watu wameelimika, wamejua kwamba the people are fucking our mind with dini. Kuja kwenye point, huyu jamaa aliyekuja Afrika anaitwa Baba Mtakatifu. Of course mimi mwenyewe ni Mkatoliki na hao ndio watu wamenilelea wakanipa elimu kubwa sana, lakini these people are the most dangerous people katika planet yetu. Huyo ni Mroma, si ndio Roma? Unajua Roma imewahi kuitawala dunia na ikapoteza utawala wake, na bado inajiuliza ilipotezaje utawala wake. Hicho kitu kijui. Mimi Wakatoliki wamenifundisha vitu vingi vikubwa. Nakumbuka Wakatoliki wameua binadamu wengi sana duniani na wamewahi kuapologize. You don't know this. Wengi hamjui. Catholics has killed millions of people defending its empire. You don't know. Hichi kitu watu wengi hawakijui. Sasa huyu jamaa anazunguka, amekuja na delegate ya amani. Ameingia Kongo, anakuja na ile sympathy. Wanatakiwa waache mauaji, wakoloni. What the fuck are you talking about? The same very people huyu anayekuja na delegate ya amani. Kabla Russia hajaanza kuibomoa Ukraine, Vladimir Putin alikwenda kwake. Vladimir Putin alikwenda kwake akiamini huyu ndo balozi wa amani duniani. Akamwambia, mzee, kama balozi wa amani, hebu ongea na NATO na European Union kwamba wasiendelee kufanya huu uhusiano unaotengeneza na huyu mtoto Ukraine. Huyu ni mwanangu wa kumzaa. Mimi na NATO we don't cook together. Hatuendani, hatuivani. Ongea naye waache kuwa karibu na huyu mtoto. Hichi kitu alikiri mwenyewe Baba Mtakatifu kwamba ni kweli Putin alimfuata kwa swala la Ukraine kabla ya vita. So what the fuck are you talking about? Kumbe unajua kwamba Russia alikuwa anajiandaa kuiharibu Ukraine na Russia walikufuata kwamba negotiate na NATO na European Union kwamba wasitengeneze mahusiano ya karibu na Ukraine. Alafu you did not resolve the problem and now you are coming to Africa in the name of peace. What the fuck are you talking about? Unaongea kitu gani wewe mzee? Alafu angalia nchi anazopita. Anapita Congo, anaenda South Sudan. These are the people, these are the country which are being fucked by the Western, and these are the country which are highly blessed. Ni nchi zilizobarikiwa kweli kweli. Na oh my goodness, I don't know what can I say. Sijui nisemeje mnielewe ndugu zangu. Dini ni ngoja nikufundishe dini. Dini hii ambayo tunafundishwa sisi wa Afrika is the way of fucking around our mind. Ni njia ya kutuharibu sisi akili ili wazungu waendelee kutuchota chota rasilimali zetu. Kwa sababu kumbuka Putin amewatukana wazungu sasa hivi. As I'm speaking to you. Akawaambia Western, you got nothing but to plunder Africa. Akawaambia hivyo hivyo, nyie watu wa magharibi hamna kitu zaidi ya kwenda kuiba Afrika. And this is true. Sentence hii huwezi kuifikia kwa sababu BBC, CNN, Voice of America hawezi kuambia. So some motherfucker waiting for BBC, CNN, all this Western media Zikuambia ukweli? Zitakwambia ukweli kivipi? They gotta brainwash you. That media, zile media ziko pale kukubrainwash wewe, sio kuambia ukweli unavyotaka wewe. Straight the point, hakuna dini ya kukuletea wewe amani, sawa? If you love your neighbor and you care about your neighbor, hiyo ni dini kubwa sana, okay? Kama unampenda jirani yako na unamjali jirani yako, kuna dini kubwa zaidi ya hiyo? Unajua, ngoja nikwambie, size right now we are speaking kwamba kuna njaa duniani. Let me tell you, wewe mtu ambaye ni wa dini sana, Mwenyezi Mungu kabla hajamuumba kiumbe yoyote, I think viumbe vilikuwa vya mwisho kuumbwa, which means Mungu aliandaa chakula kwanza, alafu ndo akaumba viumbe vya kula kile chakula. You understand? Unavyosikia neno njaa ulimwenguni, ulimwengu haujawahi kuwa na njaa tangia uanze kupumua. Njaa imetengenezwa ili baadhi ya watu waabudiwe. You understand what I'm talking about? Hakunaga njaa. Mungu hajawahi kuumba njaa. Yaani chakula kilichopo duniani ukikompea na binadamu, chakula ni kingi a million times, billion times kulinganisha na watu. But kuna watu wana control hichi chakula, alafu wanatengeneza njaa sehemu ili kwa in the name of be worship, yani ili waabudiwe. Imagine una njaa nikakuletea chakula, si unaniabudu? Embu Afrika tuamke bana. This dini are fucking our mind like never before. I don't know. Sijui nisemeje yani. These people are fucking our mind like I don't know. Yani sijui niweke maneno gani. Baba mtakatifu. Baba, oh my God. What is that? Nini? Now he's fucking around those stupid countries ambazo hazijajitambua.